Pride.
Malkia wa muziki wa Tanzania Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu ameweka wazi kuwa hakuona tatizo kwa mpenzi wake Diamond Platnumz kushirikiana na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wao Naseeb Junior. Akizungumza katika mahojiano, binti huyo Khadija Kopa alibainisha kuwa hata kabla hajaanza kutoka kimapenzi na bosi huyo alifahamu fika kuwa ana watoto na wazazi wenza. Zuchu amesema alifahamu kuwa wakati mwingine bosi huyo wa WCB angeungana tena na wazazi wenza wa watoto zake katika hafla maalum, na akaweka wazi kuwa alikuwa tayari kwa hilo.
Mimi kipindi naanzana naye nilijua ana watoto kusema za ukweli, na nilijua lazima ashiriki kwenye vitu vya watoto wake. Kiuhalisia ukiacha mitandao ukifuatilia sana vuta nikuvute za mitandao hutaishi maisha yako ya uhalisia na ya ukweli. Nasibu ana watoto na kila siku atakuwepo kwenye maisha ya watoto wake. Wata celebrate birthdays, watakuwa na sikukuu na ni lazima wazazi wenza wawepo.
Mwimbaji huyo wa wimbo wa Sukari alibainisha kuwa wazazi wenza hao wawili kuungana tena kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wao ni jambo la kawaida sana ambalo halikuhitaji kumfanya awe na wasiwasi. Pia Zuchu anasema hakuona chochote cha kimapenzi kati ya Diamond na mwimbaji huyo wa Kenya cha kumfanya awe na wasiwasi.
Unajua, you understand. Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. Sikuona kama wamekumbatiana, sikuona kama wamepigana mabusu. Yaani sikuona tatizo lolote, niliona tu wazazi wawili wamekutana kumsherehekea mtoto wao. Kwa hiyo wananchi huwezi kupingana na wewe, wananchi watakushinda kwa mambo mengi. Maneno tu wanayo, lakini ndio hivyo, ndo kawaida, yani ndo kawaida ya shazoea.
Zuchu amepata dhihaka nyingi ndani ya takriban wiki mbili zilizopita tangu mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz Tanasha Donna alipotua nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wao Naseeb Junior. Mwimbaji huyo wa Kenya kuonekana pamoja na Diamond na uhusiano wake wa ukaribu kati yake na aliyekuwa mama mkwe wake Mama Dangote uliowafanywa na mtandao kumtahadharisha Zuchu kuwa huenda mama huyu wa mvulana mmoja yuko mbioni kuchukua nafasi iliyokuwa yake. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.